Salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutakia rehma na amani Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutupatia fursa nyingine, mwaka mwingine tukaweza kukutana mahali kama hapa ili kupata nasaha na mawaidha, na kama alivyoeleza Sayyid kuwa tutagusia al-Khulafa ar-Rashidun, makhalifa walioongoka. Na hii hawa makhalifa wameelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wametabiriwa katika hadithi tofauti tofauti. Tukilinganisha na mwaka jana, hadithi ya kwanza ambayo mwaka jana tulipokuwa tueleza maimamu wanne wa madhhab, hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud ambayo yasema khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yajiu qaumun tasbiku shahadata ahadihim yaminuhu wa yaminuhu shahadatahu. Kuwa bora ya karne ni ile karne aliyoishi yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha ni karne inayomfuatia yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na karne itakayofuatia. Na tukiangalia hawa makhulafa rashidun wote wameishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wao ni miongoni mwa waliosilimu mwanzo kabisa katika Uislamu. Isitoshe masahaba hawa, makhalifa hawa wamepigana katika vita vikubwa vya Badri, walihudhuria Badri, isipokuwa Sayyidina Uthman ambaye alikuwa amepatiwa udhuru na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amwangalie mke wake aliyekuwa ni mgonjwa, lakini pia yuhesabika kuwa amehudhuria Badri kwa ile ruhusa aliyopatiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wana fadhila kubwa kwa kuwa waliishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfuata nyendo zake, wakafuata sunna zake, wakafuata Al-Qur'anul Karim. Kisha alipoondoka ikabidi sasa kuwe na kiongozi wa Uislamu, na hii ni kwa sababu ya ukubwa wa Uislamu na namna Uislamu ulivyokuwa umeendelea. Zamani kulikuwa na empires, kulikuwa na serikali ambazo zikiogopewa, lakini kabla kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa miji mingi ishafanywa fathi na wafalume wengi washapelekewa barua na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waslimu na wajisalimishe katika Uislamu. Makhalifa kama hawa walitaguliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhurufu tofauti tofauti. Kuna dhurufu ambazo zilizopelekea wataguliwe kwa namna walivyotaguliwa, na kuna ikhtilafu katika tarehe ya kuwa nani angefaa na nani asingefaa, lakini si maudhui wala si dharura sisi kueleza, kwa sababu yaliyopita yashapita. Sisi ni kutukua yale mafunzo yaliyotokea na kuangalia namna tutakavyoyaboresha maisha yetu na namna tutakavyoshika zile sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za makhalifa. Katika utabiri wa pili, kama alivyoeleza Said Muhdhar, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kufa kwake Alikusanya maswahaba akawahutubia. Ile khutba ikawa ni khutba yenye kusikitisha na yenye kuwaliza maswahaba, mpaka maswahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaannaha mau'idhatun muwadda, haya ni kama khutba ya kutuaga, namna unavyozungumza na namna unavyotueleza ni kana kwamba watuaga ya Rasulullah. Fausina, tupatie wasaya, tuusie. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akawahusia, akawaambia usikum bitaqwallah, na wahusia mumche Mola subhanahu wa ta'ala, was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum abd, na lazima muwe na utiifu hata kama atakayekuwa ni amiri wenu ama kiongozi wenu ni mtumwa. Fa innahu man yaishu minkum, hakika yule ambaye atakuwa na maisha ataishi zaidi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi. Mtume asha predict, ashatabiri kuwa akishaondoka yeye kutakuwa na ikhtilafu nyingi katika umma wake, lakini yuatuhusia ama yuwahusia masahaba kuwa tushikamane na takwa na tushikamane na kumtii yule kiongozi wetu. Akasema fa alaikum bisunnati, juu yenu shikamaneni na sunna yangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna ya makhalifa walioongoka almahdiyin, adhu alaiha bin nawajid. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam atusisitiza sisi au asisitiza masahaba waliokuwa pale na tutakaokuja baada yao kuwa tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna zake na sunna nyendo za makhalifa wale ambao ni waongofu. Katika utabiri mwingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio ni kama alama ya kuonesha hawa masahaba au hawa makhalifa ndio ar-Rashidun, ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Tirmidhi akisema al-khulafatu fi ummati 30 sana thumma mulkun ba'da dhalik, akisema kuwa khilafa baada ya yeye kufariki au yeye kuondoka ni miaka 30, kisha baada yake itakuwa ni ufalume na ufalume. Na kwa hakika ukiangalia katika tarehe wale makhalifa wa kwanza wa nne au watano utaona waingia katika hadithi hii. Wa kwanza alikuwa ni Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu aliyoshika khilafa kwa miaka 2. Kisha Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliyoshika kwa miaka 10. Sayyidina Uthman aliyoshika kwa miaka 12. Sayyidina Ali ibn Abi Talib kwa miaka 5. Ukipiga hesabu hizi za kuja karibu takriban miaka 29 na miezi kadhaa. Kisha watano ni al-Imam al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ambaye ameshika khilafa kwa miezi 6. Ukipiga hesabu ya idadi ya nyakati waliotumikia ama waliokuwa kama makhalifa, utaona hii miaka 30 imekusanya mabwana kama hawa. Na al-Imam al-Hasan yeye alishika muda kidogo kwa sababu ya utabiri wa babu yake Sayyidina Rasulillah aliposema inna ibni hadha sayyidun wa la'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn min almuslimina 'azimatayn, kuwa huyu kijana wangu, akimkusudia Imam al-Hasan. Na Imam al-Hasan alipokuwa mtume yueleza hadithi kama hii, amekaa pambizoni mwake janibu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku yuwazungumzia watu na huku yamwangalia Imam al-Hasan, na akasema inna ibni hadha sayyidun, hakika ya kijana wangu huyu, mjukuu wangu huyu ni bwana.
Walaalla Allaha an yusliha bihi baina fi'atayn min almuslimin adhimatain, na yeye kupitia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasuluhisha grupu mbili zilizokuwa kubwa katika Waislamu. Yani kupitia huyu al-Imam al-Hasan kutakuwa na sulhu ambayo itasuluhisha grupu mbili. Na ukiangalia katika tarehe utaona kulikuwa na watu ambao wamuunga mkono al-Imam al-Hasan aendelee na khilafa, na kuna grupu ya pili ambayo ya msupport Muawiya ili kupigana na Sayyidina al-Hasan. Na ilipokuwa ni hivyo, Sayyidina al-Hasan akaogopea kuwa kusimwagike damu ya Waislamu, yeye akajiuzulu. Hakuna story za abduction. Yeye alipoona kuwa hapa kutakuwa na damu ya mwagika, Waislamu watakufa, alijiuzuli yeye Sayyidina al-Imam al-Hasan ili damu ya Waislamu isimwagike. Kwa hivyo hao ndo al-Khulafa ar-Rashidun. Maulama wengine wasema khalifa watano ambaye ni katika miongoni mwa ar-Rashidun ni Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Hiyo iko pia katika kauli ya wanazuoni. Maasha al-Muslimin, khilafa ni mtu au ni serikali ambayo iliyokuja baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kiongozi katika khilafa aitwa khalifa, bimaana successor au mrathi. Na huyu ambaye ni khalifa, yeye kazi yake ni kazi ya kiserikali, kazi ya kisiasa, kazi ya kiuchumi. Manake ni kiongozi katika Uislamu. Na kama kiongozi lazima kutakuwa na difference of opinion, kutakuwa na fikra tofauti tofauti, kwa sababu hawa si maasumin. Hawa ilikuwa hawateremshiwi wahi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufariki, kazi ya Sayyidina Jibril ya kuleta wahi ikamalizika. Kwa hivyo hawa walikuwa ni wanadamu kama sisi, lakini wao walikuwa na fadhila kwa kuwa wao walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utukufu wao ni kuwa waliishi na Mtume, wakamuona Mtume, wakamsikiza Mtume, wakamfuata Mtume. Ikawa hakuna watu bora baada ya mitume isipokuwa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukiona katika tarehe kuwa kuna ikhtilafu ya maswahaba, hapa kumetokezea hivi, pale kumetokezea hivi, manake ukiona, ukisoma katika tarehe, ukimsoma Sayyidina Abubakar alipambana na murtadin, watu ambao wameritadi, alipambana na Musailamatul Kadhab. Ukienda mbele zaidi utaona Waislamu walipigana wao kwa wao. Ukienda katika khilafa Sayyidina Ali utaona kuwa Nana Aisha na Sayyidina Ali walipambana katika Ghazwatul Jamal, vita vya ngamia. Sasa wewe kama Muislamu utachukua upande gani? Utajiingiza vipi katika masala kama haya? Ndo Alimamu Ahmad ibn Raslani akasema katika Zubad, majara baina sahabi naskutu, yale ambao yametokea baina ya masahaba tuyafungie mdomo, tunyamaze. Wa ajra al-ijtihadu nuthbitu, na ujra na kazi yao na ijtihadi yao walioifanya tuithibitishe. Hatuna haja sisi kuelekeza kidole cha lawama kuwa Nana Aisha amefanya makosa, kuwa Saidina Ali amefanya makosa, kuwa Saidina Abubakar alikuwa ni hivi, Saidina Umar alikuwa ni hivi, kwa sababu hawa walikuwa ni watu ambao wafanya ijtihadi zao kulingana na kitabullahi wa sunnati Rasulillah. Ijtihadi walikuwa wakiifanya kulingana na Al-Qur'anul Karim. Ijtihadi walikuwa wakiifanya kwa kulingana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Al-Khulafa'ur Rashidun tutawaeleza mmoja baada mwingine, tukianzia inshallah kesho Na khalifa wa kwanza ambaye ni Sayyidina Abu Bakar, tutamueleza, kisha tufuate khalifa wa pili mpaka wa mwisho insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akituafikia, na tuomba taufiki kutoka kwa Mola, na insha Allah ikiwa tumekosa ni kwa uchache wa elimu zetu.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.